Bana, changamoto ya nguvu za kiume limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa kundi kubwa la wanaume this time, na maneno ambayo yanazungumzwa, yawezekana changamoto hii au tatizo hili linasababishwa na masuala ya depression au kuwa na stress na vitu kama hivyo, lakini pia na magonjwa yanahusishwa kwenye kusababisha kitu kama hichi. Lakini leo Siri za Kambi tumeona sio mbaya tukifocus kundi maalum la bodaboda ambao ni watu ambao watu wengi wanawatumia kuwapa service na vitu vingine kama hivyo, wanahusishwa sana na changamoto hizi. Leo tumeona sio mbaya kama tukitia team ndani ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha, naizungumzia Mount Meru Hospital. Tunataka tukakutana na daktari tuzungumze naye atuambie hii issue imekaa vipi na hii changamoto inawakumba bodaboda kwa kiasi kikubwa. Mimi naitwa Ombeni Kifumu, unaweza ukaniita Wizi MC48, behind the camera yuko mtu mzima wa nature. Twenzetu tukawaone madaktari wakatuambie hii issue imekaa vipi. Let's go. Kama nilivyokuambia kwamba niko ndani ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru na tayari niko na Saul Magawa. Huyu ni daktari ambaye anahusika na masuala ya saikolojia lakini pia ni mnasihi kutoka hospitali hii ya Mount Meru. Niko naye hapa tayari, tunaenda kuzungumza naye kuhusiana na changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume kwa baadhi ya makundi maalum, na tuta direct kabisa kwenye kundi la bodaboda. Karibu sana brother Saul Magawa.
Naam, poa kabisa, fresh kabisa.
Mambo vipi? Kama kawa. Tunafurahi sana kuwa na wewe ndani ya Siri za Kambi leo na ningetamani tuanze kuzungumzia issue ya hospitali. Hivyo hospitali ni sehemu ambayo watu wanaiogopa sana.
Kwa idadi kubwa namna wanavyochukulia na matibabu yalivyo, wengine huona hospitali kama sehemu ya ukishashindwa kabisa ndo uje, lakini ni sehemu ambayo unaweza ukafanya chunguzi ndogo ndogo ukafahamu afya yako, lakini pia ukaja kuuliza maswali ambayo unayo yanahusisha maswala ya kiafya pia, ya maswala ya kisaikolojia, unapata majibu ndio unaendelea na maisha. Kwa hiyo sio sehemu ya kuogopa.
Sio sehemu ya kuogopa, lakini naamini pia hospitali ni sehemu ambayo ni muhimu sana kwa sababu tusingekuwa na hospitali maana yake matatizo ambayo tunakumbana nayo yangekuwa yanatusumbua kwa kiasi kikubwa sana na tusingeweza kuyatatua pia.
Yaani kweli ndio.
Si ndio? Karibu sana. Tuanze sasa kwa kulitazama swala ambalo tuko nalo leo. Kama nilivyowajuza watazamaji kwamba tunazungumzia ishu ya changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume hususan kwenye makundi maalum, na tutagusa zaidi bodaboda. Ningetamani tuanze kwa kulitazama swala hili na utuambie mtu akisikia changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume kitaalam zaidi tunaelewa nini hapa?
Okay, labda tuweke sawa changamoto ya nguvu za kiume. Sasa hapo ndani yake ndo kunaweza kuwa kuna upungufu, kuna kushindwa, na kuna kuwa na vitu ambavyo vinaweza vikasababisha mtu asiweze kumpa ujauzito mtu mwingine.
Kuna upungufu.
Kwa hiyo tukija kwenye maana moja kwa moja tunaweza kusema kwamba changamoto ya nguvu za kiume hii ni changamoto ambayo inahusiana na uwezo wa mwanaume kushiriki tendo la ndoa, uwezo wa kusababisha mwanamke aweze kupata ujauzito, lakini pia inahusisha uwezo wa kuhimili kufanya hilo tendo kwa wakati unaostahili. Kama labda inahitajika mtu afanye hilo tendo kwa sekunde kadhaa au dakika kadhaa, basi awe anaweza kufika hizo dakika ambazo itaashiria yuko sawa, anaweza kuhimili. Lakini pia inawezekana ikawa inahusisha masuala ya je, anaweza kufanya kwa kiwango kinachostahili. Kuna wale ambao wanasema kimoja chali sijui nini, yeye anaweza kufanya hivyo.
Kimoja chali, kimoja umesha.
Ehe. Kwa sasa hii mtu kuwa na uwezo wa kumhudumia mwenzi wake katika tendo la ndoa, lakini pia na uwezo wa kusababisha ujauzito kwa mwenzi wake, basi hii ni mtu akiwa na changamoto katika eneo hilo, basi tunasema ana changamoto za nguvu za kiume. Ehe. Kwa hiyo sasa hiyo ndo changamoto, lakini akiwa na uwezo wa kufanikisha hayo yote anakuwa ametoka kwenye eneo la changamoto.
Sawa, tuende kwenye swala zima la this time au kwenye karne hii ya sasa hivi au kipindi hichi tunasema vijana wa Gen Z, si ndio?
Ndio.
Vijana wa 2000 na hao ambao wamezaliwa kipindi cha nyuma. Unahisi ni kwa nini kwa sasa kundi kubwa sana la wanaume linapitia changamoto hii ya upungufu wa nguvu za kiume?
Naam, swala lako limekuwa pana zaidi, lakini ni kweli kwamba kwa kizazi hichi kumekuwa na changamoto sana kuliko tunavyosimuliwa zamani ilivyokuwa. Kwa sasa Mtindo wa maisha kidogo ndo unaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa watu kupata changamoto hizi, kwa sababu kwa sasa kuna vitu tunaita life stressors, vitu ambavyo vinasababisha mtu kupata stress vimekuwa vingi sana. Kwa hiyo upatikanaji wa kipato umekuwa mgumu, mtindo wa maisha umebadilika, kumekuwa na introduction ya hizi teknoloji mbalimbali ikiwemo matumizi ya mitandao sana. Kumekuwa na upatikanaji wa vilevi vya aina nyingi sana kwa bei rahisi, kwa urahisi sana. Lakini pia wingi wa watu, watu kuhama kutoka mjini, kutoka vijijini kuhamia mjini, lakini pia na kipato. Upatikanaji wa kipato umekuwa changamoto sana. Kwa hiyo ukijumlisha hayo mambo yote ukikompea na zamani, sasa hivi kidogo kuna changamoto kubwa, kwa sababu hivyo vyote vinaweza kumchochea mtu akafikia hatua ya kupitia changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume.
Umeongelea issue ya masuala ya stress, umeongelea issue ya masuala ya matumizi ya mitandao. Mitandao inaweza ikachangia vipi upungufu wa changamoto ya nguvu za kiume hususan kwa vijana na watu ambao wana umri ambao wanakimbilia kama huu?
Ya, mitandao sio kitu cha mchezo mzee. Wewe shahidi upo kwenye media na unafanya mambo hayo. Naweza tukawa mimi na wewe tumekaa hapa tunaongea vizuri, lakini ghafla nikasoma message, nikabadilisha mood yangu. Nikawa na hasira, nikawa na wasiwasi, nikawa na huzuni. Kuna kesi za watu kuuana kwa sababu wamekuta ujumbe wa kimapenzi kwenye simu. Kwa hivi vitu mitandao ina nguvu kubwa kwa sababu hiyo. Moja, kwanza hizo taarifa ambazo wakati mwingine unaweza kuziaccess ambazo hukutakiwa kuzipata. Lakini kingine kuna michezo. Kuna watu wanafanya gaming kwenye simu ambayo inatumia muda mwingi. Lakini pia kwenye mitandao kuna habari za kuna michezo ya kubeti pia ambayo inaongeza wasiwasi kwa kiasi kikubwa sana, kwa kiasi kikubwa, kwa sababu betting unacheza michezo ya pesa.
Kumbe betting pia inaweza ikachangia.
Unapocheza labda unatakiwa cash out.
Umepigwa.
Roho inadunda kweli pale kabla huja cash out au before au cash out.
Au imebaki game moja.
Au umebeti timu tatu zimeshashinda na wewe ulikuwa una shida sana na hiyo hela, imebaki timu moja.
Inachana.
Sasa dakika zinaenda unashangaa jamaa amesawazisha kule na wewe ulikuwa unaangalia live hapo. Unapata wasiwasi mkubwa, inachochea vitu vingi sana. Kwa hiyo mitandao introduction yake ni inaleta faida nyingi, lakini pia kuna hasara zake.
Sasa daktari, tuzungumzie makundi maalum ambayo yanapitia changamoto hii kwa kiasi kikubwa. Na leo tumewalenga bodaboda, moja kati ya watu ambao wanatoa tunasema ni service kwa jamii na ni watu ambao watu wengi wanaangalia kwa kiasi kikubwa. Kuna swala linazungumzwa kwamba moja kati ya kundi maalum ambalo linapitia changamoto hii ya matatizo au changamoto ya nguvu za kiume ni bodaboda.
Ndio.
Hili liko sawa?
Ni kweli umesema makundi maalum, na kwa bodaboda kweli nao ni kundi maalum kwa sababu limekuja kuibuka hapa karibuni na linatoa huduma, limekuwa na watu wengi. Ni ina provide ajira kwa watu wengi, kwa hiyo imekuwa ni sehemu ambayo inaitwa kundi maalum. Sasa bodaboda ni kweli nao ni wahanga wa changamoto hizi kwa sababu labda zifuatazo. Moja, kazi yao kama kazi yao ilivyo ni kazi ambayo inawafanya wawe kwenye eneo la kazi kwa muda mwingi sana. Wanaanza kazi wengi saa 10, saa 11 usiku, ile asubuhi sana alfajiri, na wanafanya kazi mpaka saa 5 au saa 6 usiku. Sawa, kwa hiyo ukiangalia hii ni masaa mengi sana. Sawa, eh? Mwili unachoka. Uchovu pia ni hatari kwenye masuala ya nguvu za kiume. Lakini pia kwa nature ya kazi yao inawashawishi sana kutumia madawa ya kulevya au matumizi ya vilevi. Wanatumia pombe, pombe kali, wanatumia sigara, wanatumia miraa, mirungi, huku mnaita gomba, wanatumia na vitu vingine vingi, ugoro. Sasa hivi vitu vyote kwa ujumla yake vinayo nafasi yake katika kuathiri uwezo wa mtu kufanya au kuwa na uwezo wa nguvu za kiume kama kawaida.
Kwamba wanaamini pia wakitumia hivi vitu vinaweza vikawa keep, yani wakawa hawapati usingizi, wanaendelea kufanya kazi kwa muda mrefu.
Kubaki active, kupunguza usingizi, kupunguza uchovu, Na wakati mwingine kurelax kidogo, kwa sababu baadhi ya vilevi vinawafanya wana relax kidogo. Sasa hivi vilevi kwa ujumla wake vinaweza kuchochea changamoto za nini, za mtu kupata changamoto za nguvu za kiume, kwa sababu kwa mfano miraa, wanasema mwanzoni ukiwa unatumia with time inaenda inafikia hatua inaanza kufanyaje, inaanza kusababisha uwe na utegemezi, na ule utegemezi wake pia unaweza taratibu ikafikia hatua ukaanza kuwa hauwezi kufanya bila kutumia kile kitu. Sawa eh? Tunavuta picha huyo mtu siku hiyo kakosa hicho kitu, maana yake hatofanya kama kawaida. Haya matumizi ya vilevi huwa yana act kama dawa ambazo wakati mwingine zinawasisimua. Sasa akivikosa vinaanza taratibu, huwa vinaendelea kubadilisha mfumo wa ufanyaji kazi wa ubongo ambao unaohusika zaidi kwenye kuruhusu sasa damu ije kwenye eneo la uume labda ili iweze kubaki huko huko kwa muda fulani. Sasa kwa sababu tayari zina intervene namna ya ubongo unaofanya kazi, taratibu inamuondolea ule uwezo wake wa kawaida. Sawa? Na anakuwa na utegemezi, lakini pia ule utegemezi mwisho wa siku unaendelea kuwa udhaifu. Jambo lingine sasa tofauti na madawa, matumizi ya madawa, kitu kingine kinachowasumbua bodaboda ni ule ugumu wa maisha. Wamekuwa wengi sana, upatikanaji wa kipato umekuwa mgumu,
Mdogo, kwa sababu barabarani wanakuwa wengi, yani mpaka this time kupata abiria wengi kwa siku moja inakuwa changamoto.
wengi imekuwa changamoto. Kwa sababu sasa imekuwa kipato chake ni kigumu, ni mtu ambaye anakuwa na mawazo, wengi pikipiki ni za mkataba, anatakiwa kufanya rejesho. Ukiangalia pia ana familia, ukiangalia pia tayari ni mtumiaji wa vilevi, anatakiwa awe anatumia pesa,
Yeah. Anatakiwa ahudumie familia, apate vilevi ambavyo anavitumia pia,
lakini pia aweze kumaintain kile chombo chake cha usafiri kibaki na hali ile ile.
kufanya zile service na nini,
Hapo hapo anatakiwa aweke mafuta ambayo pia alishapanda bei. Kwa hiyo ukijumlisha hivyo vitu vyote vinamuongezea stress, msongo wa mawazo na vitu vingine ambavyo moja kwa moja vina impact ya moja kwa moja na uwezo wa kufanya tendo la ndoa au kuwa na uwezo wa nguvu za kiume. Kitu kingine, wengi kama umewachunguza vizuri, kunaweza kuona rafiki yako alikuwa wakati anaanza kuendesha pikipiki, wakati anaanza kuwa bodaboda alikuwa na mwili mdogo. Wengi sasa hivi wameongezeka miili. Kwa sababu gani?
ananenepa,
Kwa sababu wanatumia vyakula lakini kazi yake haiushughulishi mwili sana.
wana relax sana, ndo wanataka kumaanisha amekaa ametulia.
Yeye anatembea akiwa amekaa. Sawa.
Yeah.
Akija akipaki amekaa, anachukua soda anakunywa, sukari ya kutosha anaiweka mwilini, haitumii tena. Yaani nguvu anayoitumia ni kupanda kwenye pikipiki na kwenda kushusha mguu.
Kuweka gia zenyewe ndo hivyo, hautumii nguvu.
Kuweka gia zile ni laini, sawa.
Yeah.
Kwa sababu hafanyi kazi kwa kiasi kikubwa, ule uzito unaongezeka. Na kuna studies zinaonyesha kwamba ukiwa na uzito mkubwa, unaanza kupunguza uwezo wa kuzalisha homoni ambazo zinasababisha uwe na hamu ya tendo la ndoa kwa wanaume, testosterone, sawa. Lakini unaanza kuzalisha kidogo kidogo zile za wanawake. Kwa hiyo zina interfere uwezo wako wa kupata hamu ya kushiriki tendo. Kwa hiyo taratibu uwezo wako wa kushiriki unazidi kushuka chini. Sawa. Kitu kingine wanapata kwa sababu ya ugumu wa maisha, kuna namna unaanza kufeel labda mimi siwezi kuhudumia familia yangu kama zamani. Sawa. Ile kitendo cha kuanza kuwa na wasiwasi kwenye uwezo wako wa kuhudumia familia inaanza kutoa uwezo wa kutamani kuwa karibu na mwenzi wako. Kwa hiyo ukishaanza kuwa unaogopa hivyo, hata lile tendo unaanza kulihofia kwa sababu tayari unajiona hautoshi.
Anza kuwa changamoto, hauwezi ku
Kwenye hiyo hali sasa inapelekea taratibu unaanza kuogopa, kila ukitaka kukutana na mwenzi wako una wasiwasi mkubwa, mwisho wa siku ina interfere uwezo wa kufanya lile tendo. Kwa hiyo ikienda with time inakuathiri kabisa.
Yeah, bana sawa. Daktari anatuambia kwamba bodaboda wengi wana relax, unakaa kwenye pikipiki kwa muda mrefu, lakini pia yawezekana kuna namna ambavyo vile vyakula ambavyo unavitumia inakuwa changamoto. Lakini wengi pia wana ugumu wa maisha, that's why wengi wanapitia hii changamoto ya kukosa nguvu za kiume na vitu vingine kama hivyo. Dr. Saul, tuzungumzie issue ya ile kazi ambayo wanaifanya.
Naam.
Kuna namna pia ambavyo nimesikia huwa inazungumzwa kwamba bodaboda wanakaa kwenye pikipiki kwa muda mrefu na kuna lile tenki la mafuta ambalo linakuwepo pale. Of course pikipiki ikiwa inafanya movement zake kwa siku nzima, kuna lile joto ambalo linakuwa produced pale kwenye lile tenki. Ile pia inaweza ikawa changamoto ambayo inawakumba kwenye miili yao, sasa kusababisha effect ambazo zinaenda kupelekea kupata hii changamoto ya nguvu za kiume au kupungua pia kwa hizi nguvu za kiume.
Ya, kwa namna ambavyo inatokea ile contact ni naweza kusema ni kweli, kwa sababu kuna studies zinaonyesha hata wale wanaoendesha basikeli kwa muda mrefu Wana uwezo kuathiri misuli na mishipa ambayo iko hapa chini ya pelvic hapa, ambapo wakiathiri ule uwezo wake wa kawaida, kwa hiyo itaathiri namna damu inavyokuja kwenye eneo hilo, namna ambavyo damu inatakiwa ibaki eneo hilo kwa muda mrefu, inaweza ikaathiri huo mtindo. Kwa hiyo sasa kwa bodaboda, kwa sababu muda mwingi kweli ana contact, ukifunga breki, ukifanya nini, anagusa lile eneo na sehemu zake za siri, sawa. Pale pia anaweza kuigusa mishipa na misuli ambayo inahusiana na eneo hili la via vya uzazi. Lakini pia ulisema joto, wanasema ili uweze kuzalisha mbegu zenye afya ili uweze kupata watoto, wanasema kwenye korodani, kwenye hili joto la mwili iwe -1, yani kupungua joto, kupungua kidogo, yani kuwa kunahitaji ubaridi kidogo kuliko mwili unavyohitaji.
Yaani kuna ubaridi unahitajika.
Ehe.
Yeah.
Sasa ukiangalia kwa muda mwingi, yeye lile tank ni la moto, linaendelea kuathiri ubora wa mbegu zake. Sawa. Na ushasikia studies zingine zinaonyesha watu wanaotumia kompyuta mpakato, laptop, kuweka hapa, ile joto na nini na mionzi inaweza kuathiri ubora wa mbegu.
Kompyuta. Kuna ile kuweka kompyuta kwenye mapaja na yeah. Au kuweka simu kwenye mfuko kwa muda mrefu labda.
Ewa. Kwa hiyo sasa hata kwa bodaboda ndicho kinachomkuta.
Yeah.
Kwa hiyo kweli zinakuja zinaathiri. Mara nyingi inaweza isiwe erectile dysfunction, labda usimamaji wa uume, lakini inaweza akawa hana mbegu bora za kuweza kumpa ujauzito mwanamke. Kwa hiyo taratibu ukianza unajiona hauwezi kumpa ujauzito mwanamke wako, inaanza kutoa kwenye confidence, si ndio hivyo? Kwa hiyo mwisho wa siku unakuja kupata erectile dysfunction.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuzungumzie issue ya wewe ni msaikolojia na tunatamani kufahamu kisaikolojia, labda kama bodaboda akishafahamu kwamba anapitia changamoto hii ya nguvu za kiume au upungufu wa nguvu za kiume, kisaikolojia inaweza ikamuathiri kiasi gani?
Naam. Naam. Okay, iko hivi, mara nyingi ukianza kujua una shida, ndipo shida inapoanza kujitengeneza. Ehe. Kwa mfano, mimi leo nimekutana na mwenzi wangu, sasa mimi ndo bodaboda. Huwa kawaida wangu huwa nachukua labda dakika 5 kwenye lile tendo, lakini leo ndani ya chini ya dakika nimemaliza. Sawa. Kutokana labda na mtindo siku hiyo ilikuwa siko sawa na nini, lakini kwa sababu sina hizo taarifa vizuri kichwani, nachokifanya mimi napata wasiwasi, leo vipi, mbona kama sio kawaida.
Mbona kama nimezingua leo?
Sasa mara nyingi ukiingiza ile panic utasema nataka nichangamke tena haraka nirudie tendo. Mara nyingi ukiongeza ule wasiwasi kwa wakati huo, huwa inasababisha uume uchelewe kuamka zaidi. Unachelewa zaidi. Sasa pale unaanza kusikia nina tatizo nini? Ukishaanza kujiuliza swali kama hilo na ukakosa majibu, mara nyingi hili swali ni la faragha, kwa hiyo wengi hatukimbilii kuwaambia watu wengine, unabaki nalo. Unaanza kuchukulia kama tatizo. Sasa hii kisaikolojia ndipo unapoanza kuongeza ukubwa wa tatizo. Kwa sababu once umefika eneo lile lile, kama tunakutana na mwenzi wako labda usiku watoto wameshalala, ikishafika ule muda ambao huwa tunakutana, tayari mimi ubongo wangu unanikumbusha kwamba muda umefika wa kudhalilika.
Kwamba last time wa kuzingua, wa kudhalilika, kwamba nitafanya vile vile mara moja nimemaliza, sitaweza kuendelea.
Ehe. Nitafanya itaweza au itatoka mapema nini au leo itachelewa. Sasa ukishaanza kuwa na zile maswali kichwani, taratibu inaanza kukutisha, unaanza kuwa na hofu ya tendo lenyewe. Kwa hiyo ukienda ukikutana na mwenzi wako, obvious unawahi kama kawaida. Ukishawahi, kwa sababu hauna taarifa za kutosha kwa nini kinachokutokea kinasababishwa na nini, unaanza kusema mimi huenda nina tatizo.
Kwa hiyo kumbe ukifikiria kwamba labda ile mara ya kwanza unavyoenda umefika mapema, utakiwi kulazimisha kwenda tena mara ya pili, kwa sababu mindset yako inaona kwamba mbona leo nimemaliza mapema.
Mwisho.
Kwa hiyo ukijaribu kulazimisha ndio inakuwa na effect zaidi kwamba yawezekana usiweze kuendelea.
Ya, ni kweli. Unajua wanaume kwenye tendo la ndoa huwa wanawaza kuhusu performance yao, jinsi alivyofanya lile tendo.
Leo nataka nikichafue vibaya mno.
Sasa anapotoka huwa anajiuliza leo nimefanya vizuri au nimezingua.
Fanya vibaya.
Yeah, so kwa sababu anawaza performance, anawaza leo nitaperform vizuri. Sawa eh? Sasa kwa sababu tulisema hana taarifa za kutosha nini kinachomtokea, yeye anaanza kuchukulia kama tatizo. Sasa kitaalamu wanasema ndani ya dakika 45 toka umemaliza ile round ya kwanza, ikichelewa hadi ifika dakika 45 ndio ikasimama, bado unaonekana ni mtu mwenye afya.
Okay.
Sawa, dakika 45 almost inaenda kwenye saa.
Yeah.
Lakini wengi tunajua kwamba ikishamaliza hapa natakiwa chap chap.
Chap chap.
Nani sasa kwa sababu unataka haraka haraka unaingia ule wasiwasi. Ukiingia wasiwasi haiwezekani ikasimama.
Sawa. Kwa hiyo ndipo unapoanza kulitengeneza nini? Tatizo. Ukishaanza kuona wasiwasi na hilo tendo, ndio unatengeneza tatizo lenyewe, kwa sababu unaanza kujifikiria huenda nitaharibu, huenda itakuwaje. Ukishaanza kuona maswali kama hayo, hofu inaongezeka. Mwisho wa siku ukifika, yanakutokea yale yale mambo. Na kutokea, kwa sababu imekutokea tena, unaanza kuogopa kufanya na mwenzi wako. Unasema sasa hapa, hebu ngoja kwanza nichukue muda, nione labda nguvu zitarudi. Na kama huna mtindo mzuri, wasiwasi ukiingia, unaanza kuita tabia zingine. Eleza rudi nyumbani nimekunywa, huenda nitakuwa sawa, kiaibu kitaondoka, kiwasiwasi kitaondoka. Mwisho wa siku unakuwa mtegemezi tena wa vile vilevi, kwa sababu ulikuwa unakunywa unataka kuficha aibu au kuficha wasiwasi.
Vile.
Inaendelea hivyo hivyo, mwisho wa siku hata furaha yako inaondoka kwenye ufanyaji kazi wa kawaida, kwa sababu wengi tunasema ukiwa na amani nyumbani angalau inachangia ufanyaji kazi wako katika eneo lako la kazi, kwenye mpango, kwenye mwendo wa kuwa chanya zaidi.
Yeah.
Lakini ukiwa mambo sio mazuri, hata sisi tunakushangaa, wewe vipi blaza, mbona leo umepoa? Ah, wewe acha tu.
Mbona kama hauko sawa?
Kumbe wewe una mambo yako hayaeleweki kule nyumbani.
Kwa hiyo kisaikolojia umeshanigusia kwamba ina muaffect mtu kwa kiasi gani, yani like
Naam. Inamwathiri kwa kiasi kikubwa sana. Changamoto ya wasiwasi wengi tunaichukulia kawaida, lakini katika jamii yetu kuna watu wengi wanapitia hiyo changamoto, lakini tunaona vitu vingine, hatuoni ule wasiwasi. Tunamuona ni mkorofi, tunamuona mtu wa hasira sana, tunamuona mtu mlevi, tunamuona mtu ambaye anapenda sana kusikika mbele za watu, kumbe ana wasiwasi ndani yake, anatafuta namna ya kuficha.
kuna vitu vinamu. Yeah.
Sawa, naam.
Okay, sawa, hilo limekaa hivyo. Twende kwenye swala zima la tiba.
Ndio.
Baada ya mtu kupata changamoto hizi, either kama ni huyu bodaboda ambaye kuna changamoto anazipitia na this time anakuwa yupo kwenye wale watu ambao wameathirika kwa kiasi kikubwa na changamoto hii ya upungufu au kutokuwa na nguvu za kiume.
Ndio.
Tiba ipo, na kama ipo ni kitu gani ambacho kinatoka kufanyika ili uondoke kwenye hii situation?
Okay, tiba zipo na zipo katika milengo tofauti tofauti. Kwa wale ambao wana changamoto tu ya uume kuinuka na kufanya kazi kwa usahihi, hawa wanatibiwa kwa tiba saikolojia, kwa sababu unajaribu kuaddress nini kinamsumbua, nini kimesababisha, na je ni kusimama tu peke yake au inahusisha na vitu vingine. Lakini wale ambao tayari wameanza kupata upungufu, yani wanashindwa kusababisha ujauzito, sawa, mbegu zinakuwa hazina afya ya kutosha, wale wanatakiwa kuwaona wataalamu wa lishe na wataalamu wa masuala hayo ya homoni na vitu vingine, au madaktari bingwa wa mfumo wa mkojo. Sasa wale wanaweza kumfundisha namna nzuri ya kufanya aidha chakula au kama kuna maambukizi yalikuwepo, UTI au vitu vingine vyovyote vile, magonjwa ya zinaa yalimuathiri kwa muda mrefu, atibiwe apone kabisa, ale vyakula gani kuboresha hiyo sperm count yake, sawa, eh? Lakini pia afanye vitu gani ili aweze kupata mbegu zilizokuwa bora, sawa. Sasa tukirudi kwenye upande wangu, kwa wale ambao wanahitaji tu saikolojia, wale tunaenda kujaribu kuona vitu gani vimesababisha, kama ni wasiwasi, kama ni msongo wa mawazo, kama ni ugumu wa maisha, kama aliwahi kuambiwa kauli mbaya ikabaki kichwani, kwa hiyo imemtraumatize, sawa. Sasa sisi ndo tunakuja tunachambua hivyo vitu vyote, then tunaanza kupanga naye namna gani nzuri ya kurudi katika uwezo wake wa kawaida. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawezekana, japokuwa vinaweza vikachukua muda kidogo, na pia ushirikiano mzuri ambao anaweza kutoa yule mtu mwenye changamoto.
Bana daktari, kuna watu wengi this time wanaamini kwamba ukipata changamoto ya nguvu za kiume, kuna hizi dawa za asili ambazo this time ukiingia kwenye mitandao ya kijamii zinazungumzwa sana. Ningetamani uzungumze kama daktari, utuambie hizi dawa za asili ambazo watu wengi wanazipromote kupitia mitandao ya kijamii, yawezekana pia labda wameshapata go ahead ya kufanya vitu kama hivi. Hizi dawa zinaaminika kwenye kutibu au ni vyema wakafika hospitalini kupata ile tiba ya kiprofessional zaidi kuliko kutumia hizi dawa za asili?
Kiukweli katika upande huu mimi nashauri wafike hospitali, kwa sababu kwa nini kama kweli zinasaidia, kwa nini bado unaendelea kuzitumia? Wengi utasikia anatumia akitaka kwenda kwenye tendo, maana yake akiikosa
Hawezi kuperform vizuri.
hawezi kuperform vizuri tena. Na zimekuwa zina habari nyingi kidogo. Wengine wanatumia za kusisimua, wengine wanasema utumie uweze kupona changamoto ulionayo. Lakini ukija hospitali wanaweza kujua, je, Changamoto yako ilianzaje? Hapa ulipofikia umefikia kwenye hali gani na unaendaje mbele? Sawa eh? Je, ni changamoto ya kisaikolojia peke yake imekusababisha upitie hiyo changamoto au je, kinachokupata wewe sasa hivi ni changamoto gani kitabibu kabisa, wanakufanyia vipimo na kujua wewe unapitia kitu gani. Kwa hiyo huku akija anaweza kupata uwanja mpana zaidi wa kunufaika kuliko akibaki kutegemea hizi dawa ambazo zinatangazwa mitandaoni.
Yeah, tumemaliza. Swali moja la kizushi kabla hujaondoka.
Naam.
Vijana wengi wanasema kwamba ukitaka kuperform vizuri, ukitaka kujua una changamoto ya nguvu za kiume na vitu vingine kama hivyo, unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa uende dakika ngapi, mara ya kwanza, ya pili. Wewe ni daktari, tunatamani utuambie. Labda mara ya kwanza ile unaenda, kama mtu unafanya lile tendo, at least dakika ngapi ndo zinahitajika ili uonekane kwamba uko strong na there is no any problem there?
Naam. Okay, kinachotokea ni kwamba watu wamekuwa wakiishi fikra na mambo wanayoyaona mitandaoni. Na nafikiri kwa kiasi kikubwa haya mambo yameharibiwa na zile video za ngono ambazo watu zimetengenezwa ambazo wewe unauelewa zaidi jinsi ya kuedit clip na kufanyeje.
Za ngono ambazo zinachezwa. Yeah. Yeah, for sure.
Wanaweza watu walifanya katika session tofauti ikatengenezwa moja ndefu sana.
Ikaunganishwa, yeah.
Sasa wengi wameenda kule wameanza kuishi kwenye hizo fikra. Sawa eh? Kwamba lazima ufanye hivi, lazima ufanye vile. Kila kitu duniani kipo kwa mmoja mmoja. Ndio maana hatupendi kuhukumu kundi la watu.
Yeah.
Tunasema huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Kwa hiyo sasa kila binadamu ana mahitaji yake tofauti tofauti. Kwa hiyo unaweza ukawa mimi nimekutana na mwenzi wangu, yeye hapendi mtu anayefanya muda mrefu. Sawa?
Yeah, for sure.
Ukifanya muda mrefu unamuumiza. Sawa? Kwa hiyo sasa nenda kutokana na mahitaji ya ninyi mlivyokuwa pale kwenye uhusiano wenu.
Ya mtu ambaye uko naye. Yeah.
Lakini kitu kingine wanasema kuna kuwahi kabla ya muda ambao unakadiriwa kuwa sawa na kuzidi. Sawa.
Muda ambao ni sahihi, yeah.
Wanasema ndani ya dakika 5 unatarajiwa umeshamaliza hilo jambo.
Wewe umeshamaliza round ya kwanza.
Na ukianza kufika dakika 7 wanasema una prolonged ejaculation. Sawa. Maana yake umechelewa kufika muda sahihi.
Okay.
Sasa wengi wanataka ufanye nusu saa, dakika 40, haiko sawa.
Kumbe hiyo kitaalamu haiko sawa.
Lakini sasa kwa sababu nimesema kila kitu kutokana na mahitaji ya mwenzi wako. Mkiwa mmekubaliana na unajua mwenzangu ili aweze kufurahi ili tendo inabidi nifanye muda mrefu.
Yeah.
Unatafuta namna ya kufanya naye muda mrefu.
Yeah.
Ndio.
Bana sawa, huyo ni Dr. Sauli Magawa ambaye ni msaikolojia, yuko hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mount Meru. Tumezungumza mambo mengi sana hususan kuhusiana na changamoto ya nguvu za kiume, wale vijana ambao wanasema unatakiwa kwenda nusu saa, kwenda lisaa, kwenda dakika 5, 10. Daktari hapa Sauli ametuelekeza kwamba hii hapa kiafya, lakini pia kitaalamu imekaaje. Lakini tumegusa kundi la bodaboda, wale ambao tunafahamu ile kazi ambayo wanaifanya. Harakati ni nyingi na kuna mambo mengi sana yanazungumzwa kupitia Siri za Kambi. Dr. Saul Magawa pia ametuweka sawa kuhusiana na bodaboda na kila kitu ambacho kinatakiwa kiwe ili kuhakikisha kwamba mwanaume au huyu bodaboda au haya makundi maalum au wanaume kwa ujumla wanatakiwa kufanya vipi ili kuhakikisha kwamba hawapitii hii changamoto ya nguvu za kiume. Tumezungumza hivyo, tunamaliza hivyo hapa ndani ya hospitali ya Mount Meru. Daktari, nikushukuru sana.
Asante sana.
Naamini vijana watakuwa wamepata elimu kwenye kile kitu ambacho umekizungumza.
Naamini hivyo pia.
Yeah, kwa sasa tuna move hapa, tunaenda kuzungumza na bodaboda na wao watuambie hii changamoto au ile swala ambalo linazungumzwa limekaaje ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa. Siri za Kambi. Yes, kama tulivyokuambia kwamba Siri za Kambi leo tunazungumzia issue ya changamoto ya nguvu za kiume, lakini tuliwapoint au tuliwafocus washikaji zetu ambao wanafanya kazi ya bodaboda na ni watu ambao tunawategemea sana kitaa. Niko kwenye kituo cha Central Police ambapo dereva bodaboda wapo wa kutosha, tunapiga nao story kuweza kujua hizi harakati wanazizungumziaje. Brother, inakuwaje?
Safi kwema kama kawa.
Kama kaa. Bana, kazi inaendaje?
Na kazi unyama mwingi. Unyama sana tunapambana shughuli za hapa na pale. Mwana.
Bana, poa. Mimi nina issue moja. Ukisikia changamoto ya nguvu za kiume, wewe unaelewa nini?
Changamoto nguvu za kiume. Changamoto nguvu za kiume inatokana na matatizo mengi. Na matatizo mengi ambayo yanaweza kusababisha changamoto za kiume kama wengine kujichua, Japo wengine wanasemea kwamba bodaboda pia inaweza kachangia kufanya nguvu kupotea kwa nguvu za kiume. Kwa upande mwingine inaweza kawa kweli, lakini kwa upande mwingine sio kweli.
Sasa tuzungumzie hapo, umesema kwamba kuna wengine wanasema bodaboda kazi mnazozifanya zinaweza zikachangia nguvu za kiume kupotea na vitu kama hivyo. Wewe unaamini?
Hapana, siwezi kuamini 100% kwa asante, kwa sababu sijapata uthibitisho na sijasikia, na pia sijawahi kumsikia hata kama mtu ambaye tunafanya nao kazi kwamba amemkuta tukio kama hilo.
Ila wewe ulivyosikia kwamba wanasema hii kazi mnayoifanya inasababisha kupungua kwa nguvu za kiume, ni kwa nini? Yaani ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka nyinyi mnaweza mkapitia changamoto kama hiyo?
Inategemea mtu ambaye labda wakati mwingine anasemaga labda kama ni pikipiki, inategemea na pikipiki anayoendesha. Ila kiundani zaidi sijajua kama hii inaweza kuleta sababisho la chanzo cha kufanya kupotea kwa nguvu za kiume kwa mwanaume.
Ngoja narudi kwako. Brother, inakuwaje?
Kama kawa sana.
Sana? E bana, sio mbaya. Tulikuwa tunazungumza na mwanangu kuhusiana na changamoto ya nguvu za kiume. Wewe ukisikia changamoto ya nguvu za kiume unaelewa nini?
Changamoto za nguvu za kiume mimi naelewa zipo, ila ukiziendekeza zinaweza zikakufikia. Kwa mfano kama mwenzangu alivyosema kujichua, ila lakini pia ulaji, kuna vitu ambavyo unatakiwa ule ili viweze kuepusha hayo maswala. Lakini mi kwa shughuli zetu hizi siamini, yani siamini kwamba swala letu hili ni la barabarani kuja kusababisha kwamba inaleta tatizo la nguvu za kiume.
Wanasema bodaboda mna relax sana, kazi unaoifanya wewe umekaa kwenye pikipiki tu ni kuchange gear na nini, kwa hiyo ile pia inaweza ikachangia kurelax sana vitu kama hivyo.
Hapana. Hii kazi ni ngumu tofauti na watu wanavyodhania. Kuna muda unabeba vitu vizito, vitu vigumu. Ile yani kazi ngumu hii, mtu asije akasema kwamba ni kazi ndogo hii. Ni uongo hii.
Bana, wanasema hili tenki, unaona hili tenki ambalo umekalia hapa, kuna namna ambavyo kuna joto. Tumeongea na daktari anatuambia kuna joto ambalo likitoka huku ukiwa unaendesha pikipiki linaweza likachangia pia kuaffect baadhi ya sehemu zako za maeneo fulani ambayo inaweza ikasababisha kupungua kidogo kwa nguvu za kiume.
Kwangu mimi haijawahi kunitokea na siwezi bisha na sijui kwa kweli. Lakini mimi sijaona binafsi, mimi sijaona ile tatizo kwangu. Na sijasikia washikaji huko pembeni wakililia ile jambo. Najua mkiwa kama kijiweni hapa, mwenzio kama akiwa na tatizo lazima washirikishe nyie kama washikaji. Lakini hatujasikiaga ile swala sana sana likizungumziwa na waendesha bodaboda kwamba wana tatizo hilo la nguvu za kiume.
E bana, mi shout out sana kwako, tuendelee kupiga kazi, au sio?
Hamna noma bro.
E bana, bado tuko kwenye kituo cha Central Police, tunaongea na bodaboda hivyo wanatuambia issue ya changamoto ya nguvu za kiume na vitu kama hivyo. TVS au vipi? Unyamwezi ni mwingi, naona chopa imepigwa usafi, imetulia.
Kabisa.
Inakuaje bro?
Shwari, mambo vipi?
Sasa brother, mimi nimekuja hapa tunazungumzia issue ya changamoto ya nguvu za kiume au vipi? Ushawahi kusikia kauli kama hiyo?
Kauli hizi zipo sana tu mtaani, majumbani, hata kwenye familia hivyo. Umeona, zipo tu.
Na ushawahi kusikia mtu anapitia changamoto kama hiyo?
Changamoto kama hizi wapo tu wengi wanazipitia.
Na kwenye bodaboda hapa pia hujawahi kusikia kwamba oh, wanangu, mbona kuna mshikaji fulani 1 2 3 according to kazi ambayo tunaifanya kama kuna namna hivi?
Kweli kwenye bodaboda walio wengi wanaongea kweli bodaboda ndio inasababisha kuua nguvu za kiume, lakini binafsi mimi sioni kama ni changamoto ambayo inasababisha, kwa sababu walio wengi ni uzembe tu wa kutenga mazoezi. Umeona, kwa mfano kama unaendesha pikipiki, unaanzia asubuhi unaendesha mpaka jioni, hutengi muda wa mazoezi, huwezi kusema kwamba lazima tuna mwili utachoka. Umeona, muda mwingine kwa kazi zingine kama hizo za kindoa huwezi kuzifanya ipasavyo kwa sababu mwili unakuwa umechoka. Umeona, lakini kama ni mtu unafanya kazi na unatenga muda wa mazoezi, unakimbia, unafanya yani unakimbia mazoezi mengi, huwezi pungukiwa kiasi hicho.
Sasa kwa hii kazi mnaoifanya 24/7 mzee wangu, mnapata kweli nafasi ya kufanya mazoezi? Wewe unafanya mazoezi?
Mimi binafsi sifanyi, muda mwingine naweza nikafanya, lakini sasa asilimia kubwa walio wengi hawafanyi mazoezi. Kwa hiyo mtakuwa mnasingizia nguvu za kiume, kumbe hata sio sababu. Lakini mazoezi unapoyafanya kwa muda mzuri unapata nguvu nazo lazima uwe nazo.
Wewe ulivyosikia kazi ya bodaboda according to hii kazi ambayo mnaifanya na vitu kama hivyo vinachangia kupungua kwa nguvu za kiume na vitu kama hivyo, ulichukuliaje? Ulichukulia kawaida au kuna namna kama ulishtuka?
Mimi sijastuka kwa sababu ni kitu ambacho nakifahamu. Umeona, asilimia kubwa ili uwe na nguvu lazima ufanye mazoezi kwa sababu kile kitu ni pumzi. Umeona, sasa ni pumzi, lakini unapokosa pumzi, umeona, sidhani kama unaweza kaendeleza mara mbili mara tatu.
Kumbe ile swala ni pumzi.
Umeona, ni kitu ambacho hakipo.
Vinginevyo nadhani hata vyakula tunavyokula hivi vinatusababishia uzembe fulani.
Anasema bodaboda nini chips chips nini soda soda vitu vya sukari. Kwa hiyo according to kazi mnayoifanya kwenda kupika ni kipengele.
Hivyo kweli vinaweza vikasababisha, kwa sababu walio wengi wanahisi ndio chakula rahisi, kumbe ni chakula chenye madhara, kwa sababu mafuta mengi tena akizidi mwilini pia ni madhara, na ili wapunguze lazima ufanye mazoezi. Sasa usipofanya mazoezi ndio inakuwa uzembe vile vile.
Basi fresh mwanangu, mimi natamani nisikie neno lako ili tupunguze au tusisikie kabisa hii changamoto ya nguvu za kiume kwa wanaume, hususan nyie bodaboda na makundi mengine maalum na watu wengine ambao wanapiga harakati nyingine. Unahisi nini kifanyike au tufanye nini?
Kwanza kikubwa tufanye mazoezi, cha pili tupunguze stress ndani ya familia zetu, kwa sababu unapokuwa na changamoto ndani ya ndoa na uko kwenye familia yako vile vile tena unaenda kufanya kazi ngumu, huwezi kuwa na akili ya kufikiria tena hicho kitu. Ndio maana mwisho wa siku mnakaa mnadharauliana ndani, mara ufanye moja mbili tatu, kumbe stress zenyewe zinaanzia ndani ya familia.
Bana fresh, mimi nashukuru sana, tuendelee kupiga kazi kama kawa.
Kama kawa, tuko pamoja.
Fresh. Bana brother, mambo vipi?
Fresh kabisa, kama dawa.
Kama kawa. Kituo cha Central Police hapa, kituo cha bodaboda wanakufahamu kama nani?
Kama mwenyekiti wa kituo.
Bana mwenyekiti, kuna kitu kinazungumzwa kwamba swala la changamoto ya nguvu za kiume. Ushawahi kulisikia?
Ndiyo
Unalizungumziaje kama mwanaume na kama baba pia, kwa sababu najua utakuwa una familia?
kabisa, hujakosea, familia ninaye. Changamoto ya nguvu za kiume ni swala ambalo kweli linazungumziwa na watu wengi sana, na sasa hivi imekuwa hata ukiuza karango ukichanganya na vidubwasha dubwasha fulani tayari ishakuwa ni nguvu za kiume. Ila kiuhalisia tukitaka kuongea tu ukweli, nguvu za kiume ni kuwa na hela tu. Ukishakuwa na hela tu, nguvu za kiume yani ziko automatic zenyewe.
Kwa watu ambao wana nguvu za kiume pia ni wale ambao mikwanja inakuwa inazingua.
Mikwanja yeye inafifia. Kwa sababu gani? Mikwanja, yani ukiwa huna mkwanja, kila saa unafikiria unapataje mkwanja, ni changamoto. Umetoka umekuja kupambana cheche, umekuja kupambana cheche. Hata akipita manzi hapo kamwambia, manzi akakwambia sasa vipi, unaweza hata ukamtukana kwa sababu huna utakachoenda kumfanya.
Sasa wanasema pia bodaboda mna stress sana. Hii kazi unaweza ukazungusha siku nzima hujapata mkwanja, stress na vitu kama hivyo. Alafu pia na hii kazi mnafanya kwa muda mrefu, mnakosa muda wa kufanya mazoezi na nini, kwa hiyo inaweza ikachangia pia kupata ile tatizo la changamoto ya nguvu za kiume.
Yaani kiuhalisia nguvu za kiume hazihusiani na kufanya kazi muda mrefu. Ingekuwa inahusiana na kufanya kazi muda mrefu, tungekuwa hatuna hata hizo kidogo sasa. Kwa sababu yani issue ni kwamba tu ni kutenga ule muda wa kufanya mazoezi. Maana lile jambo linahitaji kutokuwa na mawazo ya aina yoyote. Ndio maana hapo nyuma nimekwambia nguvu za kiume ni kuwa na hela. Kwa hiyo ukatoka vizuri ukaja kupambana hapa kazini fresh, ukameki hela yako vizuri, unalala ukiwa umejiachia. Kwenye kazi zetu hizi kuna changamoto kama tulivyosema. Umeingia kwenye kazi, labda umekuja umepambana, umepambana, labda una marejesho na nini yenyewe, ele kaa kidogo. Ukawa una mawazo sasa na lile na tendo la ndoa linahitaji usio na stress ya aina yoyote.
Ukifika nyumbani maelekezo
Fika nyumbani, labda wife kama anakuhitaji ukamwambia se nifungie kidogo, vurugu inaanza. Anakwambia oh, wewe utakuwa umetoka huko kwa mwanamke mwingine, nguvu zote umemaliza huko, mimi unaniletea mchosho tu hapa.
umetoka kwa mwanamke mwingine.
Lakini kiuhalisia sio kweli. Nguvu tunazo, wao watusikilize tu kwanza. Si tunataka nini? Kwamba ukirudi nyumbani mambo sio mazuri, akusikilize. Kwamba mwanaume anatakiwa akae atulie, akikwambia ni naomba unisubiri kidogo, umsubiri. Lakini ukiendelea kumpigia kelele, hiyo haita nguvu za kiume kweli zinazidi kupotea. Yani zinapotea kabisa. Na ili wajue kwamba kweli inawezekana hazipoteagi. Kiuhalisia ukitoka nje, show show kweli.
Kama kaa unapiga show.
Unapiga show kweli, ili sasa wapunguze kelele.
Kelele zisiwe nyingi.
Wakipunguza kelele, show itapigika ya ukweli.
Sisi tujitahidi tupige show kweli, ndio hawatapiga kelele. Sasa usipopiga show kweli kelele lazima ziwe.
Show inatakiwa ipigwe kweli na mazoezi tupige. Show bila mazoezi naye kweli ni changamoto. Maana ile jambo linahitaji pumzi.
Bana somba, hili jambo linahitaji pumzi, na mimi nimekuambia kwamba nipo kwenye kituo cha Central Police, bodaboda wako hapa wameweza kufunguka sana kuhusiana na issue ya changamoto ya nguvu za kiume na hii kazi wanaoifanya. Kama ulivyosikia, kuna stress, kuna kukosa mikwanja, lakini pia kuna kuzinguana na watu kwenye hii kazi na vitu vingine kama hivyo. Bana, siri za kambi sisi tunamalizia hapa kituo cha Central Police, na tumezungumza mambo mengi sana kuhusiana na hii harakati.
Shout out sana kwa cameraman wangu Wanecha, lakini pia shout out kwa Newton ambaye alikuwa na direct kila kitu kimeweza kwenda sawa. Mimi naitwa Ombeni Kifumu, naweza kuniita Wiz MC 48. Kwa leo siri za kambi tunamaliza kama hivyo. Yes sir.